Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ningetaka tushare na nyinyi maandiko ya Mungu katika Kutoka 14:14, na ikiwezekana soma yote na Mungu akubariki. Neno la Mungu linasema ya kwamba nyamaza, nyamaza, nitakupigania vita yote. Kwa hivyo sio kila vita unafaa kupigana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ndiye anafaa kupigana vita. Vita sio yetu, vita ni ya Mwenyezi Mungu. Anakuambia nyamaza, endelea na safari. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu atapigana na wanaopigana nawe. Mungu atateta na wanaoteta nawe. Wanaokuchimbia shimo, hao ndio wataanguka. Wanayekutakia magonjwa, hao ndio itawapata. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo sio kila jambo unafaa kupigana, kwa sababu haujui mwanzo na mwisho. Wakati mwingine si tukipigana tunashindwa, kwa sababu hatujui vita tunaanza wapi na tumalizia wapi. Lakini ukiachia Mungu apigane, ukiachia Mungu achukue ushukani, na kwambia Mungu atashinda. Ni kwa sababu Mungu hajawahi shindwa. Vile alivyosaidia wana wa Israeli, hivyo ndivyo atakavyokusaidia. Usipigane na wanaopigana nawe, usiwalaani wanaokulaani, usiwaudhi wanaokuudhi, usiwaombee vibaya wanaokutakia mabaya. Waliye na roho mbaya usiwatakie mabaya. Ni kwa sababu neno la Mungu linasema ya kwamba nyamaza. Haleluya, nyamaza, usipigane, mwachie Mungu, maana vita sio yetu, vita ni ya Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye anajua kuanza vita na yeye ndiye anajua kumalizia. Wakati mwingine unakuta tunataka kujipigania sisi, unasema mimi ni mtumishi wa Mungu, hakuna mtu anaweza cheza na mimi. Oh my God, tayari umekuwa na kiburi na umejipiga kifua. Haleluya. Kukuwa na hekima, sio kila lazima kila vita unapigana. No, mwachie Mungu apigane. Anajua vile atakavyoanza na vile atakavyomaliza. Ni wengi wanakutakia mabaya, usiwatakie mabaya. Ni wengi wanakesha wakikuombea vibaya, wakitaka wewe ushushike, lakini wewe usiwaombee vibaya. Zidi kuwaombea mema, zidi kuwabariki. Oh, rabashakaraboza. Wakati mwingine tunataka kulaani wale wanatulaani, tunataka kuchukia wale wanaotuchukia. No, wapende na uwatakie mema. Ni kwa sababu vita sio yetu, vita ni ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Kwa hivyo wale wanaopigana na wewe, acha Mungu akupiganie. Acha Mungu akupiganie, maana wewe utachoka, utalemewa katikati, imani yako itashushika, utakufa moyo, utasema heri nikae bila kuokoka, heri nikae bila Mungu. Ni kwa sababu vita imekuwa kubwa. Lakini wale wanaachia Mungu apigane, wanashinda vita. Bwana Yesu apewe sifa. Na imani yao inazidi kuongezeka. Hakuna siku watashushika. Hata maadui wakikuangalia wanashindwa, kweli huyu anaombanga nini ama anafanyanga nini? Kwa sababu tumejaribu kumshusha, hashushiki. Tumejaribu kumrudisha chini, harudi. Ndio anasimama, ndio anapata nguvu. Ni kwa sababu sio wewe unayepigana, ni Mungu anapigana na wanaopigana nawe. Ni Mungu anateta na wanaoteta na wewe. Oh, rabashakaraboza. Kwa hivyo sio kila vita unafaa kupigana. No. Vita zingine achia Mungu. Mungu amekwambia nyamaza. Acha Mungu aingie katika kiwanja. Acha Mungu apigane. Haleluya. Na ukiacha Mungu apigane, kila kitu itakuwa sawa. Kwa hivyo Mungu awabariki na Mungu anawapenda.